Tumepokea jumla ya dozi 1,065,000, na hii ni maelekezo ya serikali, miundombinu yote iwe imekamilika ili tuwe tayari kuanza kuitoa kuanzia tarehe 25 Oktoba 2021 bila kukosa. Hiyo maana yake ni kama takriban siku 3 zinazokuja. Agizo langu kwa halmashauri, mganga mkuu, lakini waganga wa wilaya na halmashauri, tuhakikishe licha ya haya tutakayoyajadili hapa na kufikia maazimio ya kutambua changamoto tuzigeuze kuwa fursa na kujifunza tukaboreshe utoaji chanjo kwa awamu inayofuata, basi tuhakikishe chanjo hizi zinasambazwa haraka kwenye vituo vyote 298 vya kawaida vilivyomo kwenye mkoa wetu, ili itakapofika tarehe 25 basi uchanjaji uwe na uhakika wa kuanza. Lakini pia na jitihada zingine ambazo tayari tutakiri, tutakubaliana hapa kwamba zimekuwa za msaada, nazo tukazitumie kuhakikisha utekelezaji wa hii utoaji na upokeaji chanjo iwe ndani ya muda mfupi itakapowezekana, tuikinge jamii yetu, angalau isizidi ndani ya mwezi mmoja, tuwe tumemaliza kiwango chetu ambacho tumekipata kadiri ambavyo wataalamu watatueleza kinagaubaga idadi halisi ya kile tulichogawiwa kutoka kwenye 1,065,000. Mategemeo yangu kwa wananchi wana Ruvuma wenzangu ni kuendelea na mwamko ambao tumeuonyesha wa kupigiwa mfano kitaifa, tukajikinge kupitia chanjo ili tukaendelee kuzalisha na kuchangia kwenye uchumi binafsi na wa taifa, vile ambavyo sisi tunafahamika ndivyo tunavyofanya.